DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi,
Ehe. Kwanza nimekuona. Yaani binti wewe ni mbea. Ni mbea wewe.
DHURUMA ya penzi,
Ah, hapana. Sijapata kuona. Umenishinda tabia mdogo wangu. Wewe kile utakachokiona barabarani lazima umwambie mama.
Ndio.
Eh? Lazima umwambie mama. Acha hizo pigo, utakosa vingi wewe, utakosa vingi. Endelea hivyo hivyo na huo umbea wako.
Kwani siku ile mama alituambiaje?
Bana wewe usinijibishe. Ile siku mama alituambiaje, yale alikuwa maneno tu. Lakini sio kila ambacho kweli unakiona lazima uje umwambie mama yako. Hizo hela za Kapila atakuwa anakupa na
Yaani kila atakachokifanya anakuja kumwambia mama.
wewe mwambie hivyo hivyo afu uone hizo hela hizo 100 100, hizo 500 500 nani atakuwa anakupa?
Si mama.
Eti si mama, mama yako anakupaga hizo hela wewe.
Sasa
Acha umbea wako, mimi sipendi ndio naongea nakwambia ukweli unakaa unajibisha jibisha, unajibisha nini? Unajibisha nini? Takuja nikupige, takuja dada nikupige wewe.
nipige nije nimwambie mama.
Mimi usiniambie hivyo mshenzi nini?
Nakuja kumwambia mama.
Usiniambie hivyo mimi wewe nitakuja nikupige wewe mpaka mama yako mwenyewe achanganyikiwe. Usinizoe. Usinizoe. Ah.
DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi,
Wewe dada. Dada.
DHURUMA ya penzi, DHURUMA.
Mama shoga yangu. Mzima shoga yangu. Mimi naitwa Najma, jirani yako shoga yangu. Wewe mke wako njoo nimekufananisha shoga yangu.
Ndio mimi.
Ah, nimefurahi kukujua shoga yangu. Yaani natamani siku zote tupige stori moja mbili tatu shoga yangu.
Kwangu.
Eh.
Karibu.
Asante shoga yangu, unaonaje tenda?
Yaani wewe. Umezidi na wewe. Umeona dada tukapita, ujue haraka gani labda na mwai mtu unamsuluhisha. Kwa nini?
Wewe tena wa kupinga.
Ah, jamani. Wala msio na wasiwasi. Kwanza mimi mwenyewe napenda majirani, napenda stori kama hivyo shogangu hapo kaniambia ni jirani yangu. Kwa hiyo nahisi itakuwa vizuri kama akija kwangu kupiga stori haitakuwa mbaya au vipi?
Haina shida, karibuni. Ah, shoga yangu.
Halo. Halo. Eh, vipi rafiki yangu? Yaani hali ya huku sio nzuri hata kidogo rafiki yangu. Yaani nimekutana na matatizo hata hayaelezeki. Eh, si mnazi. Yaani nimekutana na kesi yake huko eti amebaka na yupo polisi. Ndio hivyo nikawa sielewi hata nafikia wapi. Nimesaidiwa tu na msamaria mwema. Eh, rafiki yangu, afu huyo mtu ndo kwanza ana chumba kimoja. Sijui ataweza kuishi na mimi muda wote huo au ndo atanichoka. Maana kuishi na mtu ambaye sio ndugu yako wala sio kitu chochote kwako ni kazi sana. Eh, ndo hivyo ndugu yangu, yaani hata sielewi hapa nilipo na huko nyumbani ndo nishaaga, kurudi aibu. Eh, itabidi nipambane hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Niombee tu. Nitafute njia ya kufanya maana sielewi. Ah. Sawa basi, wewe wasalimie baadaye. Haya rafiki yangu.
Ningeweza kusahau kama usingekuja kwenye ndoto zangu kila usiku, lakini jina lako linaishi moyoni kama kidonda kizuri kisichopona kamwe. DHURUMA ya penzi.
Kwa hiyo bwana, mimi ndugu yangu wa damu sana, tumetoka mbali. Umeona bwana? Shida yako, shida yangu. Shida yangu, shida yako. Sasa ndugu wangu, najua kweli jana unipa 30,000. Umeona? Lakini kama unavyomjua shemeji yako, nimeweka hizo nini hela kaichukua yote. Alafu naambia mke wangu hii hela ya kazi. Umeona? Kang'ang'ania ndugu yangu. Sasa cha kufanya wewe bwana nigee 20,000. Sawa. Ukinipa 20,000 mimi nitakurudishia zote kwa pamoja.
Ah, acha mzaa bwana. Yaani wewe hivi unachukulia masiala eh? Yaani umekaa umezungumza sijui moja mbili tatu sijui imetokea wapi imeingia, unachukulia jana shilingi 30,000 jana. Hivi unachukulia simple hivi vitu eh? Yaani leo tena unakuja sijui masuala gani shilingi 20,000 eh? Ah bwana wewe.
Si inarudi.
Ah ah. Ah, hata kama inarudi.
Acha huo mzaa bwana. Hiyo ni pesa. Cha kufanya wewe, mimi nachokuelekeza. Katika pita pita zetu hizi ambazo naenda kufanya kazi, labda nikienda kufanya kazi sehemu fulani, twende tukafanye kazi au la. Kitakachopatikana ndio nitakupa. Alafu kingine nikwambie brother.
Anapata kwa masimango.
Soma simango. Mimi nakwambia ukweli. Usilazimishe kumeza tonge la msibani. Litakuja kutokea puani.
Uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa nipo hapa nikibeba maumivu. DHURUMA ya penzi.
Bwana John. Haya baba, vipi?
Safi.
Haya za tangu siku ile.
Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri.
Sawa, sasa. Haya, yule mtoto yule binti wewe umemweka wapi yule binti?
Binti yuko nyumbani kwangu kapumzika.
Sasa utamwekaje nyumbani kwako? Wakati wewe umekuja kwangu pale umemuona kabisa kwamba yule binti mimi pale nimeona niko peke yangu pale. Ina maana wewe utakuwa uniletee mimi pale nikae naye mimi yule. Wewe unaenda kukaa naye nyumbani kwako kama nani?
Sasa nikwambie kitu. Kwani kuna ubaya gani mimi kumsaidia yule binti? Binti nimekutana naye njiani, kanielekeza shida zake na matatizo yake. Nikaona isiwe tabu dada, watu waendelee kuhangaika, aendelee kupata tabu. Mimi nipo, nikamchukua nikaenda kumweka nyumbani kwangu. Kwani kuna ubaya mimi kumsaidia yule dada?
Huko kujipendekeza bwana John. Kwa sababu mimi ndio rafiki yake Mnazi, si ndivyo? Hata leo hii mimi hapa kitaka kwamba Mnazi uko jela niende nikamwangalie Mnazi, au sio? Mimi hapa naweza kumwambia bwana Mnazi, shemeji yupo nyumbani kwangu pale, umeona? Mimi nalala chini, yeye analala juu, sometimes mimi nalala juu, yeye analala chini, tunapokelezana, umeona? Sasa wewe John, wewe Mnazi anakujulia wapi?
Mimi haina haja ya kujuana na Mnazi. Wewe tabia yako sio kujua nani hapa. Yaani tabia yako wewe. Alafu sitaki nikwambie kitu. Usinipande kichwani.
Huko kujipendekeza.
Mimi sijipendekezi. Binti wa watu acha akae kwa amani, apumzike. Relax. Una shida gani wewe?
Mimi nimekwambia
Achana mimi bwana.
John, John, John. John, wewe Mnazi umjui tu wewe. Sasa yule bwana matukio kashazoea mwenzako yule. Kama kabaka mtoto mdogo mwanafunzi, wewe atakushindwa wewe. Wewe subiri. Dawa yako inachemka. Wewe umjui Mnazi wewe.
Uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa nipo hapa nikibeba maumivu.
Vipi?
Safi.
Za kazi?
Nzuri. Sasa bana, kama nilivyokuambia, natoka tarudi. Umeona eh? Kwa ndo tumerudi. Kwa hiyo tusiwe mambo mengi bana. Bana, shika hii hapa. Utazingatia mazingira ya mchana. Fanya mazingira ya mchana kwa ajili yako hii.
Mchana?
Eh.
Sinanua vitu vya pamoja na usiku nipike.
Usiku wa nini? Yaani usiku ni usiku, mchana ni mchana. Yaani hiyo ni kwa sababu ya mchana ni kwako wewe.
Kaka, hela yote hii mchana tu jamani.
Ndio.
Mbona kubwa kwangu?
Hamna. Relax. Kuwa na amani. Mimi naenda kibaruani kwangu.
Asante.
Usijali. Mimi ndio jukumu langu mimi nimebaki nalo.
Haya, kazi njema.
Haya.
Yaani hela yote hii mchana tu.
DHURUMA ya penzi. DHURUMA ya penzi.
Bwana ndugu yangu Mapambo.
Ndio.
Bwana mimi nina kitu nataka nikwambie.
Chini nayo ushaanza bwana. Yaani kila siku waishi makuzi. Kila siku uishi makuzi yani rafiki yangu. Kitu gani sasa?
Shida yako wewe kila kitu unachukulia masiara. Brother. Ndio maana kule nimetoka kule sikukwambia. Sasa hivi nataka tukae hapa ili mimi brother nikwambie kabisa kitu kinachojiri ni kitu gani. Hivi unajua mwanangu, hivi demu wa Mnazi yuko hapa kijijini?
Kijijini hapa demu wa Mnazi yupo?
Sasa mimi ninavyokuambia hivi, demu wa Mnazi yupo kijijini hapa, umeona? Juzi kati alikuja mimi John alimleta pale nyumbani pale. Umeona? Akamleta pale nyumbani basi nini na nini, nikamwambia masuala ya mapambo na nini. Lakini si cha kushangaza. Yule demu anaishi kwa John mpaka leo hii.
Anaishi nyumbani kwa John?
Sasa
Kwani nyinyi mnalichukuliaje hili swala nyinyi? Alafu inakuwaje ni Mnazi akaishi na Joni? Alafu kingine nikwambie Chidi, itakuwa Joni kalizika swala la Mnazi kwenda kukaa mahabusu.
Blaza, mimi nakwambia hivi, yani sasa hivi wanaishi kama mke na mume. Pika pakua.
Yaani mimi ni swala kwanza siwezi kulifumbia macho cha kwanza. Alafu kama kama langu lilivyokuwa dogo, lazima nikaende mahabusu nikamwambie Mnazi. Alafu kingine sasa, mimi nikitoka hapa mguu, lazima nifike kwa Joni. Hili swala limekakaaje lakini Chidi?
Na ndio maana mimi nimekwambia blaza, ili mradi wewe umfuate Joni, umchane. Maana mimi nikienda mimi kwa Joni najua kabisa utazinguana vizuri. Unajua mimi, yaani mimi kutana na Joni kabisa sasa tukazinguana muda wote.
Yaani swala jinsi ulivyoniambia, yani nimenigusa na siwezi kulifumbia macho. Yaani Joni ama zake ama zangu.
Salama. Poa, wazima. Hivi nyie ndio watoto wa huyo mama hapo eh?
Eh, ndio sisi. Mimi hapa dadake na huyu.
Ah. Sawa, mimi nakaa hapa kwa huyu mzee, huyu sijui ni jirani yenu.
Yes, huyu Konjetv.
Eh,
jirani yetu. Namjua.
Ah, mimi ndo mke wake.
Ah, sema wewe unajifungia ndani sana.
Amna, muwe mnakuja jamani, tunapiga piga story.
Hata hujapoa unajifungia sana ndani mwenzangu. Wewe hata ukifika pale ukaita tu au Adela, sisi tunatoka. Hata hatuna shida wenzio.
Sawa, basi haina shida. Ngoja hapa nimetoka zangu sokoni, niende kwanza nikakaangize kaangize hapa kabla mzee hajarudi.
Ah, ndio umeenda kuemea?
Eh.
Eh, na mimi naona. Haya.
Haya, poa.
Ah, tukirudi tutakuja eh.
Haya.
Haya. Jifunge fungie ndani sasa.
Haina shida.
Wewe umemsahau yule mzee alituambia nini pale asubuhi?
Alituambia nini kwa tusongee na watu?
Nilisoma macho yako kama ahadi safi, lakini nyuma ya maneno kulikuwa na baridi. Sasa picha zako ziko ukutani kwangu, na kila nikizitazama ninavunjika upya. Uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa niko hapa nikibeba maumivu.
Kuna shida gani?
Kuna shida gani vipi?
Bwana mabegi.
Ah, nataka niende kwetu. Nimechoka, naenda kwetu.
Hivyo unakichaa wewe. Leo unaendaje kwenu? Wewe si mke wa mtu wewe. Mimi mume wako nilipokuwa kwa ndoa, unaendaje kwenu bila ruhusa?
Yaani hapa ninapokuambia, nilikuwa ninatoka, talaka yangu ilikuta kwenye simu, ila kwa sababu umerudi mapema, naomba uingie ndani uniandikie talaka yangu mimi niondoke.
Yaani sikiliza, wewe ni mke wa mtu sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo mimi mume wako ndio naamua, nilikuja niamua nikaja nikakuoa, na hata kwenye talaka lazima niamue mimi kukupa wewe talaka.
Wewe unanichekesha. Umeshazoea kunitania eh? Unanitania, si ndio? Naomba uniandikie talaka yangu niondoke. Sitaki masiara.
Mimi siwezi kukupa talaka.
Wewe Usinitanie.
Si unanielewa?
Naomba uingie ndani ukaniandikie talaka yangu. Mimi siwezi kuishi maisha kama haya. Yaani sijazoea. Mimi tulikuwa tunaishi maisha mazuri. Kwa nini unilete huku unanitesa? Eh?
Nakwambia rudi ndani.
Mimi sijazoea haya maisha, hapana kwa kweli. Naomba niondoke.
Hebu rudi ndani wewe. Wewe.
Uliniacha na makovu kwenye kifua changu, na kila nikipumua ninakumbuka bado. Uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa nipo